Ni katika mkutano mkuu wa chama cha walimu katika manispaa Kigoma Ujiji ambacho kimefanyika hapa makao makuu ya CWT mkoa wa Kigoma. Zipo changamoto kadhaa ambazo wameziainisha ambazo pia zimekuwa zikijitokeza maeneo mengi, lakini likaibuka pia hili la mikopo isiyo na riba ambayo ni fedha zinazokuja katika halmashauri kutoka hazina.
Wapo walimu wengi hilo jambo kwao limekuwa ni siri na limefunikwa na hawalifahamu.
Ambapo ni mara chache sana mwalimu kupata mikopo hii ambayo isiyokuwa na riba. Mikopo hii ina faida, ina kumwendeleza mwalimu, na mwalimu anaweza akajikuta anafanya mambo mengi na makubwa kwa mkopo ambao hauna riba.
Tulipopokea mgao ule wa kwanza 2020, walimu peke yao katika watu 31 walionufaika na mkopo huo, watu 31 ambao walipelekwa hazina, walimu walikuwa 19. Tumekuja mwaka 2021, walimu walinufaika 13 katika ile mikopo iliyowasilisha hazina, jumla walikuwa watu 16. Kwa mwaka huu tena 2022 tumeweza kupeleka walimu 11 katika wanufaika 14.
Katibu wa CWT manispaa ya Kigoma Ujiji Cassian Bajije akafafanua maswahibu mengine, huku baadhi nao wakisema yapo ya kujikosoa kama walimu.
Kumbe niombe serikali iweze kuwalipa fedha zote za uhamisho ambazo kimsingi walimu wanastahili kulipwa. Fedha inapokuja pia ya likizo, fedha zinakuja kidogo kidogo kutoka serikalini.
Walimu wanatumia kwa ulevi, wengi wachache au utoro, kuna kesi za mapenzi na wanafunzi, ndio vitu ambavyo vinaongoza.
Wanasema na serikali nayo iwaangalie kwa kiwango cha upekee, kwa sababu wao ndio chanzo cha ajira nyingi za watu mbalimbali serikalini na nje ya serikali. Jacob Ruviro, Azam News, Manispaa Kigoma Ujiji, Kigoma.